Na mvuta nikuvute ya uongozi wa kaunti ya Wajir imeshuhudiwa hadharani hii leo wakati wa mkutano ulioongozwa na waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matian'gi. Hii ni baada ya gavana aliyetimuliwa Mohamud Abdi na gavana aliyeapishwa mwezi Mei Ali Mukhtar kufika katika mkutano huo kati ya waziri Matiang'i na baraza la magavana. Hata hivyo, mmoja wao alilazimika kuondoka mkutanoni kama Nimrod Taabu anavyoarifu.
Mkutano huu ulikuwa umeitwa na Waziri Matiang'i kujadili masuala ya maendeleo na mawasiliano pamoja na baraza la magavana katika shule ya mafunzo ya serikali. Hapa gavana aliyetimuliwa Mohamud Abdi alifika na kuchukua nafasi yake.
No, that's not Wajir. Why Wajir?
Gavana wa sasa Ahmed Ali Mukhtar naye alifika, lakini akajikuta pabaya alipolazimika kupewa kiti nyuma ya gavana aliyetimuliwa. Kulingana na waliokuwa kwenye mkutano huo, hiyo ilileta hali ya mushkil na kulazimu maafisa wa polisi kufika mkutanoni. Mohamud alipoona mambo yatachacha, akaamua kuondoka mwenyewe tena kwa utaratibu.
Rumors out there are that there is one COG is trying to install, and that won't happen, definitely, because there is a governor in office, and a county can't have two governors at a go.
Mukhtar hapo awali aliwafokea waandalizi wa mkutano huu kwa kuacha nafasi yake ichukuliwe bila idhini yake. Mukhtar akishikilia kuwa hamtambui Mohamed kama gavana wa kaunti ya Wajir.
He's an elderly guy, a respected person who has been in power for quite some time. He was an MP and ambassador and held so different positions in government. But when he's ejected, and he's truly was our former governor, I have still the respect for him. But when he misbehaves, and that shall actually happen to everybody, he should be disciplined.
Hii si mara ya kwanza kwa tofauti hizi kujitokeza hadharani. Hapo jana Mohamud alifika katika mkutano wa magavana wa kuangazia ufanisi wa serikali za kaunti kati ya mwaka 2020 na 2021. Inadaiwa gavana Mukhtar hakuweko jana.
And yesterday's meeting, for your information, was just a meeting to see off the former CEO of the Council of Governors. So all friends and the family and the relatives and the governors were attending. So that one, I have no problem.
Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.